Kitu ambacho kwa sasa hivi kimeacha maswali mengi kwa watu wengi na wadau wa mchezo ni kuhusiana na kile ambacho amekiandika rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia Mohamed Dewji Mo kupitia Twitter yake. Mohamed Dewji kupitia Twitter yake ameandika kwamba transformation ya Simba bado haijakamilika. Huu ni mwaka wa 6, karibuni nitakata tamaa, akimaanisha mabadiliko ambayo yanaendelea kufanyika Simba yana miaka 6 sasa ambayo hadi sasa hayajakamilika na yeye anaelekea kukata tamaa. Tunajua kwamba Mohamed Dewji Mo ni moja kati ya watu ambao wameweka mzigo kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa katika masuala mazima ya usajili. Mengi sana yameendelea kuzungumza. Hii tweet yake ambayo ameandika transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6, karibuni atakata tamaa, imeacha maswali mengi kwa watu wengi. Lakini Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari, tunamzungumzia msemaji wa Yanga ambaye kwa sasa yupo kunako kifungo chake, kama kawaida hajataka kukaa kimya. Ameweza kuposti Twitter hiyo ambayo baada ya Mo Dewji kuandika hicho kitu, kuna mtu ambaye anafahamika kama Mr Bean ambaye yuko Twitter pia aliandika kwamba tupe ile bilioni 20 yetu kwanza ndo tuendelee na transformation, sisi sio wajinga. Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake ya Instagram naye alivyoposti hivyo akaandika yafuatavyo: ninaposema hakuna seriousness katika uwekezaji wa makolo, wengine wanakuja kunitukana. Bosi wenu keshasema anakaribia kukata tamaa na bado dadadeki. Na akamalizia kwamba NB hii sichekei chooni, nacheka hapa hapa Instagram. Hicho ndio ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara. Tunajua kwamba kuna mengi zaidi ambayo yamekuwa akizungumzwa na Mo Dewji. Kuna kipindi aliweza kuzungumza na kufanya interview ambayo pia iliacha maswali mengi akidai kuwa yeye ni anaingiza hasara tu katika uwekezaji wake kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wengi wanafikiri kwamba yeye kuna faida ambazo anaingiza, lakini aliwaambia watu kwamba yes, kuna hasara nyingi sana ambazo anazipata. Hivyo maswali yanaendelea kuwa mengi. Kipi hasa kimemsukuma Mo Dewji kuweza kuweka hadharani hiki kitu, kuandika uongozi, kwani hauna sehemu sahihi ya kukaa na kuzungumza kuhusiana masuala haya? Kipi hasa kinaenda kutokea? Tunajua kwamba tuko kunako dirisha la usajili ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshasajili nyota kadhaa wakiwemo wa kimataifa, lakini pia wamemwongeza Duchu, tunamzungumzia wa hapa nyumbani, wa kimataifa wakiwa watatu, huku bado wakitoa taarifa kuna sajili nyingine bado ambazo zinatarajiwa kufanyika, akiwepo eneo la golikipa. Tunajua kwamba kinachoendelea upande wa golikipa kwa upande wa Simba, lakini tunajua kwamba anayeweka mzigo sana ni Mohamed Dewji Mo ambaye ni mwekezaji pia kunako klabu hiyo. Lakini zaidi nini hasa kimeweza kutokea tu kwa chochote ambacho kitaenda kujitokeza kuhusiana na sakata hili na kile ambacho amekiandika Mohamed Dewji. Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakusogezea vyote ambavyo vinaendelea kujitokeza. Asante kwa kuendelea kuchagua Mtanange TV. Zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo. Kwa mengi zaidi usiache kutufuatilia. Instagram utanipata, napatikana kama official Salome Naftari. Huko pia tutazungumza mambo mengi ya kimichezo, lakini pia bila kusahau ya kiburudani. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV. Wewe ni shabiki yetu nambari 1, tunakushukuru sana ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Big up sana kwako kwa kuendelea kuwa nasi. Usisahau pia kushare, kualika pia wengine kuweza kujumuika na sisi katika familia hii ya Mtanange TV.